Kaka Juma.
Mambo vipi?
Mambo fiti bana, habari ya leo?
Mzuri, naomba uongeze sauti tafadhali.
Uko chini?
Uko chini sana.
Hapo vipi?
Ongeza kidogo tu niweze kusikia vizuri.
La, haya, haya,
Hapo, hapa sasa unakuja vizuri hapo, sawa.
Hapo rada.
Hapo rada kabisa, iko chonjo.
Silvano huyo basi.
Silvano akishushe.
Eh bwana.
Unasemaje? Ni sawa kumweleza mke wako au mpenzi wako kila kitu chako?
Si lazima.
Lazima umweleze.
Kabisa. Kwani? Hata mimi sina ukipingamizi hapo, nakwambia ni lazima yani.
Lazima umweleze.
Kwa sababu ya nini? Ngoja ngoja.
Ndio.
Sababu ya nini? Sababu Mungu si atawabariki na watoto. Wakati mmeoana.
Ndio.
Alafu baada ya hapo kuna maurithi. Haya, kuna nini? Kuna labda ameweka mapesa kwa benki. Kuna kifo, ndio?
Ongeza sauti Silvano, sio kwa nini mbona umeshuka tena?
Nimeshuka. Sasa angalia, kuna nini? Kuna kifo. Sasa ukikosa kumweleza, tunaona hapo saa ingine kama ni watoto wa Mungu aliowabariki, ama hata kama Mungu wabarikiwa na watoto,
Ndio.
Mko wewe na mko wewe, mimi na mke wangu labda. Lakini hapo ukiangalia labda kwa bahati mbaya nimeenda nichukuliwa na Mungu,
Ndio.
Alafu labda mweleza mama, niko labda na mfuko zangu mahali, niko na benki mahali naweka pesa, ama niko na shamba mahali ile fulani nilinunua, Haya, labda pamoja na hivyo, yaani wajua wanaume kuna mambo mengi.
Ndio.
Alafu ukose kumwambia labda bwana iko hivi na hivi, alafu umeitwa na Mungu ghafla. Athari itakuwa ni kwa nani?
Mimi sijui.
Watoto ulibarikiwa na watoto Na watoto na Mungu.
Ndio.
Sasa watoto watakuwa kama ya yatima. Hawako na mzazi wa kiume, kama amezaliwa tu na mama bila mzazi permanent. Watakuwa ni watoto wengine hawatajulikana kama walikuwa na babao, alikuwa mchangamfu kama alikuwa na kazi. Kwa hivyo mimi ndio maana nimekuambia mimi lazima mke wangu nimhusishe kila jambo langu.
Kwa hivyo unasema
Tena nikwambie kaka Juma ni hivi.
Ndio.
Kama ni mke ambao umemuoa na hauna naye uaminifu. Sasa mimi naweza sema sasa ulioa nini, ama kama wewe na mke wako hamna uaminifu kwa kumwambia mambo yako ama kwa kuambiana maneno iko hivi iko hivi.
Kwa hivyo wewe unasema kwamba ni sawa kumweleza mke wako au mpenzi wako kila kitu chako.
Kila kitu bwana. Mimi nakwambia kaka Juma, mimi nakwambia namwambia kila kitu. Tumeona Mungu ametupa, yani ni kwamba hata kama nitakupa mzigo kwa shimo langu na yeye atakuja ziko kwa shimo lake.
Ndio.
Lakini wakati ule tunaendelea kuishi bwana, lazima tuwe tunaonyeshana upendo wa ambapo maana tuliona. Kwa hivyo mimi sioni kipingamizi cha kusema ati siwezi kumwambia mambo yangu yote ya ndani. Ni mke wangu nilioa bwana, lazima nimwambie. Sasa nani mwingine tena niende kumwambia?
Haya, Silvano.
Niambie mtu wangu.
Shikilia hapo, shikilia tu hapo.
Haya, sawa.
Lazima tukamilishe.
Hapo hapo ndani.
Shikilia hapo, shikilia hapo.
By the way, happy New Year lakini.
Happy New Year Silvano.
Sawa, tata.
Acha tumalizane na hii story.
Poa.
Asante sana. Huyo Silvano amesema yeye kwa ataeleza kila kitu. Kila kitu. Mwingine anasemaje? Ni Mary kutoka Rombo. Mimi naonelea sio sawa kuweka siri zote hadharani. Mary, huyu ni mtoto wa kike, anaambia watoto wa kiume sio sawa. Jiulize kwa nini? Mwingine anasema kaka Jei, hao wanaofikiria kifo mbona wasifikirie maisha marefu na pia kuachwa na mke? Vizuri sana. Kifo yoyote anaweza tangulia, ni sawa kumweleza, lakini ujue ni mke wa aina gani. Asharibu, asharibu.
Pale mahali amesema ni sawa kumweleza.